Leo hii kuna tamasha ambalo mmeandaa hapa, mmekuwa hapa tangu asubuhi, na ni lipi ambalo mmetazamia zaidi ili kuweza kulifanya wakati huu ya siku ya leo hii?
Tamasha hili tuliliita Nitakusifu. Nitakusifu inamaanisha ni ile unamsifu Bwana. Watu wa kizungu wanasema praise the Lord. Nitamsifu Bwana yale ninayoyatenda, ninayoyasema na yote nitakayoyafanya katika maisha yangu.
Mnashirikisha akina nani katika tamasha hili?
Tamasha hili tuliweza kujumuisha kwaya mbalimbali ikiwemo kwaya la Heavenly Echoes, kuna Kenhat AY, kuna Mathare North AY, alafu pia kuna Moi Airbase AY, kuna Orion Family, kuna Divine Harmony, kwaya mbalimbali. Hapa ni wimbo tu. Yeah.
Tuseme kwamba pia we ni mwanakwaya.
Abi pia ni mwanakwaya.
We wa Mathare Central.
Mimi ni mwanakwaya Mathare Central. Sasa tuseme hii ni kwaya ya vijana, kwaya ya Mathare Central AY, na inaitwa Lengo Letu. Lengo letu ni kujumuisha vijana kwa kuonyesha habari nzuri la Yesu Kristo na kwa kuja kwa Yesu Kristo, ili wao pia wawe na imani nzuri na waweze kutengeneza mambo yao na Mungu wao. Yeah.
Na ina umuhimu gani? Manake labda mlipanga mkakaa mkaamua kwamba muite Nitakusifu.
Nitakusifu ina umuhimu kwa kuwa ilikuwa inaeneza ujumbe wa Mungu wetu kupitia sifa katika nyimbo mbalimbali zitakazoletwa na kwaya mbalimbali. Mpango yetu na hii Nitakusifu ilikuwa ni kupata fedha katika mambo yetu ya imani, kama vile kuna crusade mbalimbali tulikuwa tumeorganize, then kuna mission mbalimbali tulikuwa tumeorganize, alafu pia tulikuwa tunaweza pata fedha ya kutengeneza nyimbo zetu zingine zenye zitakuja baadaye. Yeah.
Unaweza ambiaje vijana ama kila mtu ambaye anatazama runinga hii kuhusu jinsi mlivyoandaa tamasha hii?
Kitu tunaweza waambia ni wazidi kukua na bidii na kuwa na nguvu na kutilia maanani mambo ya dini ili wasipotoke katika itikadi duni za duniani.
Na mtazamaji wetu pia nimepata ndugu ambaye yuko sawa kabisa, ndugu ambaye ni wa eneo hili Mathare Central. Ndugu hujambo?
Si jambo.
Unaitwa nani?
Zede Kodipo.
Unaitwa?
Zede Kodipo.
Sedek Odipo.
Yeah.
Nimeona kibwakiso umeandika kwenye jezi yako kwamba tutamsifu. Hii ina maana gani?
Tutamsifu Mwenyezi Mungu. Kwa nyimbo yenyewe imeandikwa kwa lugha ya Kijaluo ambayo unasema anapaki.
Anabaki.
Anapaki. Anapaki hili ukiligeuza kwa Kiswahili linakuja nitakusifu. Sasa tuliweka hii nitakusifu ndio ifikie watu wengi sana.
Lakini ungesema kwamba inapaki tu, wengi hawawezi kuelewa kwa sababu ni lugha ya Kijaluo.
Ni lugha ya Kijaluo.
Ukaweza kuigeuza iwe kwa Kiswahili ndiposa kila mtu aweze kufahamu.
Tukaweza kuigeuza iwe kwa lugha ya Kiswahili nitakusifu ndio kila mtu aweze kulifahamu, kwa sababu Kiswahili linaeleweka sana katika nchi.
Wewe unaimba sauti gani katika kwaya?
Mimi naimba sauti ya bass.
Sauti ya bass. Wewe mdogo, mwili mdogo, lakini sauti unayo ile nzito.
Mwili mdogo lakini sauti inatoka.
Kwa hivyo sauti ndio maana kwenye uimbaji.
Sauti ndio maana kwenye uimbaji. Na naweza sema si lazima. Wengine wanasemanga kwamba sauti yao iko kwenye keyboard, hawataki kuimba. Ukimwambia huyu, hiyo si lazima. Bora tu unaweza simama pale na kumsifu Mungu. Kila mtu amekaribishwa. Okay, naweza sema tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku ya leo kama wana wa Mathare Central. Naweza sema ili tujiunganishe pamoja kwa kufanya kazi la Mungu ni kujitolea. Na tunaomba Wakristo wengi wawe na huo moyo wa kujitolea kumtumia Mungu. Kwa sababu tukimtumia Mungu kuna yale mengi tunapata sana. Ingawa kama tunaona muda unachelewa, lakini tunajua ya Mungu huwa zinakuja. Kama mimi mwenyewe naweza toa ushuhuda, nimepata baraka mingi sana tangu nianze kuimba na kwaya hili la Mathare Central. Nilianza kuimba kwa mwaka 2020. Nilianza kuimba, nishaona mengi sana. Miujiza ya Mungu imekuwa ikitendeka kila siku kwenye nilianza kuimba hapa.
Na mtazamaji wetu, tamasha linaendelea la muziki hapa katika Mathare Central, ambako tuko na jamaa hapa yuko tayari kabisa kuweza kuzungumza pamoja na sisi, ambako leo kibwagizo nitakusifu. Jamani, ndugu jambo.
Sijambo mwenzangu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Matundura Richard.
Unaitwa Maturura Richard.
Matundura Richard.
Matundura Richard. Hiyo ni jina ya Kikenya ama ya Kiuganda?
Yes. Kutoka Kisii.
Imetoka Kisii.
Mimi nimetoka Kisii na nimefika hapa Mathare Central.
Ulisema kwamba hutaweza kukosa tamasha hili.
Siwezi kosa kwa sababu Mungu ametukusanyisha sisi wote. Hatuwezi kosa kwa sababu ukikosa utachekwa pia.
Unasema kwamba kibwagizo nitakusifu. Kibwagizo ni kwamba nitakusifu. Lina maana gani?
Nitakusifu, kibwagizo nitakusifu ni kwamba utasifu Mungu wako wangali uko kijana ama wangali uko na nguvu. So kwa hivyo nitakusifu ni title ya wimbo ambayo inaonyesha kwamba utasifu Mungu wako angali uko kijana, ukiwa mzee na ukiwa bado umeenda umesafiri kwenda mbinguni, bado utasifu Mungu wako kwa umbali amekutoa. Yeah.
Kwa unasema kwamba hii ni wakati mwafaka kabisa ya kuweza kusifu Mungu wakati bado uko kijana, uko na nguvu.
Yes, kusifu Mungu ni muhimu sana na ni vizuri kwa sababu Bible inatuambia msifu Mungu angali uko na nguvu, bali tu siku zikienda utakuja kusema miguu yangu imeregea, mikono imetetemeka, kichwa inauma, mdomo iongei. So kwa sababu mimi nasema kusifu Mungu wakati uko kijana ni njia mzuri sana ya kuku encourage ama ya kukufanya ukue mtu ambaye anakuwa mtu ambaye anakuwa katika Ukristo.
Na wewe mwenyewe wewe ni mwanakwaya ama wewe si mwanakwaya?
Mimi kwa kusema kweli, mimi nilijoin kanisa, nilitoka kanisa ingine nikakuja hapa, na wakati nilifika hapa niliona kwamba ni vizuri kuungana na wenzangu, ijapokuwa mimi naimba ambassadors, but I really loved youths because very soon nitawajoin.
Unasema ambassadors ni ya wazee, alafu ile unasema hii ingine ndio.
Ambassadors ni ya wale hawa ni senior youth na wale kuna wale junior youth. Yes.
Sasa uko kwa junior youth.
Mimi niko kwa junior youth, lakini kwa leo walinialika hapa na wakaniambia wenyewe nikuje ili tukutane wote pamoja.
Ni lipi ambalo nawaambia vijana ambao bado hawajaweza kuamua labda kuokoka ama kujiunga na makanisa ili kuweza kusikiza neno, kuendeleza neno jinsi wewe unavyofanya?
Naam, asanti sana. Wale vijana wenye wako huko nje, ni rahisi ama ni nia mzuri ama ni vizuri kuungana na wengine ili kusifu Mungu wangali huko kijana. Mtu asikwambie ya kwamba maisha ni ngumu, vitu zinikataa, lakini Mungu anasema ya kwamba hawezi kuacha. Ukimtumikia na nguvu zako zote, hakika atakusaidia, utapata kazi, shule, kila mahali, kwa sababu anasema watu wake ama vijana wake hawatakuwa wa mkia, watakuwa wa kichwa. Kumbuka mimi ni MC Riruma pale maeneo ya Kisii. Unaweza nipata at MC Riruma, TikTok MC Riruma at Facebook. Kwa hivyo pia mimi hupiga shughuli kwa ma pre-wedding peke yake. Kwa hivyo ukitaka pia pre-wedding ikuwe sawa, kadansi kidogo kwa umbali, nitafuta at MC Riruma mwenyewe.
Kwa hivyo unasema kwamba sasa wakati ndio nakufukuza haraka, unataka kwenda kwenye jukwaa ama namna gani?
Nataka kukimbia kwenye jukwaa kwa sababu tunataka officially tunataka kulaunch ambaye inaitwa Nitakusifu Concert. Kwa hivyo kama ulikosa leo, siku nyingine tazama pale YouTube. Wakati wowote kutoka sasa kitu kitadunda pale, ta subscribe, share na pia watu wa Mungu wabarikiwe. Yes.
Ona mtazamaji wetu, wacha tuweze kumruhusu ndugu aweze kuingia kwenye jukwaa, aweze kuweza kusikiza sauti ambazo zimerekebishwa vizuri. Ndugu, kwaheri.
Asanteni sana pia nyinyi, nimeshukuru kwa kujua Mathare Central.
Asante.